Kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye hii miswada mitatu tulionayo mbele yetu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, nipende kuwashukuru watu wafuatao. Jambo la kwanza, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu haya yanayoendelea leo kwenye taifa letu yaendelee na yatokee katika bunge letu, kwa sababu ni miaka mingi kilio hiki Watanzania walikuwa nacho, lakini sasa tumeanza kukifanyia kazi, tuna hatua moja kwenda mbele. Lakini Mheshimiwa Spika, nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama na naibu wake, lakini na watendaji wote wa serikali kupitia wizara hii kwa huu mchakato wote hadi hapa leo tunaelekea mwisho mwisho sana kuhakikisha tunafanikisha ndoto za Watanzania walio wengi. Nishukuru kamati, nishukuru Watanzania mmoja mmoja ambazo zimetoa mawazo kwa ajili ya hiki kinachoendelea leo kupitia hii miswada mitatu kwa ustawi bora wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wanaotusikiliza huko nje na walioko hapa ndani wafahamu jambo moja. Bunge hadi tunafikia hatua ya kujadili haya mambo hatujatoa hewani. Ni mambo ambayo yamewakilishwa na vyama tofauti vya siasa, dini tofauti, Watanzania tofauti. Kwa sisi tunachokifanya ni kusimamia mawazo ya Watanzania, taasisi na mambo mengine, na wale wote ambao wamejitokeza kwenye kutoa maoni haya. Na kikosi kazi alichokiunda Mheshimiwa Rais ambacho kimefanya kazi kubwa na maoni zaidi ya 90% yanafanyiwa kazi na Mheshimiwa Rais na ndio yako mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina mambo machache ya kujadili kwenye jambo hili, na Watanzania wafahamu jambo moja. Mheshimiwa Rais ana zile 4R ambazo tunaenda nazo kama taifa, hususan maridhiano na ustahimilivu, lakini na kujenga upya taifa letu. Sisi kama wabunge na Watanzania tumepitia katika majira mengi sana kwenye siasa zetu, ambapo yamekuwa na malalamiko ya kushoto kulia, kushoto kulia kuhusu sasa chaguzi zetu na tume yetu. Lakini majibu yote ya yale ambayo yalikuwa ni kero kwa Watanzania leo yako mbele yetu, na ndo haya tunaenda kuyazungumza. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wanaotusikiliza, taasisi zilizojitokeza mbele ya kamati na kikosi kazi zilikuwa na maoni tofauti tofauti. Kulikuwa na, kwa mfano Mheshimiwa Spika, kulikuwa na watu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Bavicha, na wao wenyewe Chadema walikuwa na maoni ya kwamba wakurugenzi wasisimamie uchaguzi kwa sababu walikuwa na mashaka na wakurugenzi. Mheshimiwa Rais amelipokea wazo hilo, amelileta mbele yetu kwa mtindo wa kwamba sawa, wakurugenzi hawatasimamia uchaguzi, sasa tutaenda kutumia maafisa wa serikali waandamizi ambao wako vetted kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wetu. Lakini kinachonisikitisha ni kwamba licha ya hayo ambayo yametolewa, bado kuna Watanzania wanapinga kwamba wana wasiwasi na hicho kinachoenda kusimamia uchaguzi ambao tunaita ni maafisa wa serikali. Niseme jambo moja, Mheshimiwa Spika, hawa wanaoenda kusimamia uchaguzi ni Watanzania, na uchaguzi wetu sisi hauwezi kusimamiwa na mtu wa nje. Sisi wenyewe Watanzania ni taifa huru ambalo tunaweza kujisimamia, na hawa watendaji na waandamizi wa serikali ni watu ambao wako vetted, lazima tuendelee kuamini kwa ajili ya kusimamia uchaguzi zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo lilijitokeza swala ambalo kuna maoni yalitolewa na TAMWA. Waliomba serikali iondoe tozo kwenye swala la mtu akipoteza kitambulisho cha kupigia kura sasa kiwe bure. Mheshimiwa Rais kwenye mapendekezo ametoa sasa hicho kitakuwa bure. Lakini ukienda kwenye CCT walitoa mawazo, sheria haijajumuisha uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, sasa ijumuishe. Mheshimiwa Spika, ukienda haya yote yamefanyiwa kazi. Sura ya namba 343 sheria ya uchaguzi wa rais na ubunge na sheria namba 292 sheria ya uchaguzi wa madiwani Sasa zimeunganishwa, zitakuwa ni kitu kimoja, kitu ambacho kilikuwa ni kilio kikubwa kwa Watanzania. Lakini pili, walizungumzia swala, hawa ni TGNP, walizungumzia swala la usawa wa kijinsia wa kwenye uchaguzi. Mheshimiwa Spika, limekuja pendekezo kwamba tunaruhusu usawa wa kijinsia kwenye uchaguzi. Huu ni muda mwafaka kwenye taifa letu kuwa na Watanzania wote haki sawa kwenye uchaguzi. Na msingi wa haya yote ni kwa sababu hakuna mwanamama aliyewahi kupewa nafasi kwenye taifa letu akatuangusha, akiongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye taifa limepitia katika majira magumu kwa wakati fulani, lakini yeye amekuja kuliponya taifa kama ambavyo viongozi wa dini wamekuwa wakisema, na sasa kila mmoja anapata haki, ikiwepo ndugu zetu wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nizungumze wazi kwamba serikali imefanya kazi kubwa na ni lazima tuende kuunga mkono. Kuna hili swala la kukomesha unyonyasaji wa kijinsia kwenye swala la chaguzi. Ili Mheshimiwa Naibu Spika, niseme wazi kabisa na Watanzania wanaotusikiliza, hili ni moja kati ya jambo ambalo limeisumbua sana serikali na limeisumbua sana Watanzania. Watu kutumia majina ya ovyo, watu kupakaziana kesi ili mradi mtu ashinde uchaguzi. Bahati nzuri nimeshiriki chaguzi kadha wa kadha. Kuna wakati tulipokuwa na uchaguzi jimbo la Arumeru Mashariki, wana CCM wanakumbuka tulivyokuwa na mgombea wetu Sioi na jinsi ambavyo lugha zilikuwa zinatoka kudhidi yake kwenye uchaguzi zile. Haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti, yalisababisha changamoto na muda mwingine mgombea wetu kukosa sifa au kukosa kula au kukosa haki yake ya kikatiba mbele ya Tanzania kutokana na lugha ambazo tunazungumza. Lakini pili, kuna akina mama ambao wamekuwa wakiteuliwa kwenye nafasi tofauti tofauti, wengine wanaita kwa majina tofauti kwamba
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Nilikuwa nataka nimpe taarifa.